Comedian wenyewe ambao jambo lao linawahusu. My brother Joe, nakwaje?
Ah, satari.
Kama kawa.
Noma. Inamaanisha nini?
Yaani namaanisha ni natamani kujua ni jinsi gani ambavyo mmefurahi kuletewa hizi tuzo.
Niko excited sana. Mimi binafsi niko excited sana kwa sababu ni tuzo zetu. Zamani kulikuwa kuna, ukizungumzia tuzo za comedian ipo ndani ya vitu fulani, filamu, manake kuna category mule.
Ya comedy.
So sisi sio category.
Okay.
Sisi ni tuzo ambazo zipo kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo inaonyesha serikali yetu ni jinsi gani inavyojali na inatutambua na kujua kabisa kwamba sanaa ya comedy sasa hivi iko rasmi.
Okay. Okay.
Yeah.
Mimi nilikuwa natamani kujua hili wazo pengine wakati mmekaa kwenye magrupu yenu, vikao vyenu, nani alianzisha hili wazo?
Hili wazo bana alianzisha Clay.
Okay.
Clay kama unamfahamu yule wa Cheka Pass na Cheka Tu, yule ndio mwenye wazo na toka zamani alikuwa analiongea hili swala, nataka nifanye, nataka nifanye, nataka nifanye. Kwa hiyo unajua vitu vingi kiukweli tumpongeze Clay.
Okay.
Kiukweli swala la wazo la TV, comedy peke yake ilikuwa la kwake, swala la tuzo. Kwa hiyo sisi binafsi tulikuwa tunaamini kwamba one day itafika na siku na one day ndio today.
Okay.
Yes.
Kuna kitu kimoja ambacho kinawashangaza watu wengi sana. Kwa nini tuzo za Comedy Awards zimekuwa very popular kuanzia promo, the way mwitikio, kuliko ni tuzo nyingi ambazo tumewahi kuziona nchini Tanzania?
Ni kwa sababu ndio wakati sahihi.
Okay.
Yaani ndio the right time. Maybe ingefanyika miaka miwili iliyopita isingekuwa na kitu hiki sasa hivi.
Okay.
Lakini sasa hivi watu wana stress sana. Na kitu kama ukisanuka, kama umesanuka, kitu kinacho run sasa hivi ni comedy.
Okay.
Yaani comedy ndio ina run industry nyingi sana. Kwa hiyo comedy imeshika, that's why unaona watu wako proud kuona kwamba Afrika mara ya kwanza.
Okay. For the first time.
Ingekuwa ni ndio maana inakuwa na namna gani vipi? Yeah.
JolMaster yeye anadai ni comedian ambaye hapendwi na makomediani wenzake. Hivi hiyo unasema wewe au inasemekana?
Sasa sijajua. Naambiwa. Sasa unasema ukiambiwa changanya na za kwako. Kama wananichukia mimi naona hakuna haja ya kunichukia.
Ila wewe unaona kama wanakuchukia?
Sidhani, kwa sababu tukikutana tunacheka, tunafurahi, tuko pamoja, lakini sijui, unajua kitu wewe ndio unayejua unampenda mtu au umpendi mtu.
Okay.
Alafu pia sio lazima pia kumpenda mtu.
Kupendwa na watu.
Unajua wewe unahisi Yesu mwenyewe hakubariki na masira, au sio?
Kwani kuna lazima gani? Okay.
Lakini ndio huyo yupo, unajua zile. Kwa hiyo huwezi kupenda na wote. Na wewe ni nani mpaka upende na wote? Yes.
Joe hapa katikati alijitengenezea brand yake. Alitangaza dau kwamba bila kiasi fulani huwezi kuni afford kwenye show yako. Ni kitu ambacho kwanza comedian wenzako walikipinga sana. Kwa kitu gani? Anafanya nini?
Yes.
Si unaelewa? This time kumekuwa na tuzo. Watu wengi wanategemea sasa kuiona nguvu yako kwenye tuzo. Je, endapo Joe akikosa tuzo itakuwaje?
Kaka yangu hata Michael Jackson ameshakosa tuzo. Kanumba ashakosa tuzo. Diamond ashakosa tuzo. Umenielewa sijui. Mimi nimeshachukua tuzo nadhani nyingi. Sio Tanzania sijawahi kushinda kiukweli. Naweza nikasema ukweli.
Okay.
Lakini nishachukua tuzo ya mwaka 2023, nimechukua tuzo ya the best East African Comedian. Mwaka jana nimechukua tuzo ya the best East Africa Comedian. Tutegemee mwaka huu pia huenda nikachukua tuzo, lakini Watanzania ndio wanaojua, sio mimi. Unajua zile unaweza kupanga bwana hii naona, lakini Watanzania wakakataa. Kwa hivyo
Kwenye kategori zote ambazo zitatangazwa, wewe binafsi ungependa uchukue tuzo gani? Best Comedian of the Year,
best comedian,
of the year.
Best comedian, sio of the year, of all time.
Mara poa wewe.